Haleluya, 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 watu wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake.
Ndio.
Tukiona mpaka sasa tuko hai, kwa kweli tunasema ni Mungu atupaye uhai.
Naam. Kweli kabisa.
Tumevaa hivi vibaya vibaya, na hapa bado tunaona tumetafuta mbaya zaidi ya hizi, hatujafanikiwa bado, hatujavaa vibaya.
Naam. Ndio. Ndio.
Tutamani tuwe vibaya zaidi ya hapa.
Ndio.
Tupo kwenye maombolezo ya mdogo wetu kipenzi Wokovu Mbarikiwa, tukikumbuka maneno yake, tukikumbuka tulivyoishi, tukikumbuka tulivyokuwa.
Naam. Naam.
Mimi nimeishi naye muda mrefu, na huyu anashinda hapa anashona kanisani hapa, lakini tukikumbuka alivyokuwa anatuchukulia kama ndugu zake, aisee, mioyo inakuwa inauma sana.
Sana sana.
Kikumbuka alikuwa hawezi kula chakula bila kula na sisi.
Kweli. Kweli kabisa.
Bora basi mimi utasema ni kwa sababu nilikuwa naishi naye.
Ndio.
Huyu je, atasemaje? Kwa sababu anashona tu hapa kanisani, anashinda anashona.
Ndio. Ndio.
Lakini tunasema mioyo yetu inabaki kusema kwamba kwa sababu tulivyokuwa Chato, alisema hivi, dada, mimi natamani wakati ile ajali imetokea, amechubuka kidogo kwenye goti, akasema dada, kama umetumia barua kutufungia kanisa, mimi natamani hii goti lingepona haraka ili tunavyoenda jela kufungwa kwa sababu ya kukatazwa kuacha ibada niwe nimeshapona.
Ndio.
Baadaye nasema lakini natamani nife kabla ya baba, nisione mateso ambayo anaweza akapitia baba.
Ndio.
Tumetoka huko, tumefika, vyote yameendelea aliyoendelea. Tukiwa kule tumetoka Chato tumeenda Nyakanazi, amechukua Biblia, amechukua na daftari analoandikia kanisani, amegawa. Aliyempa akamwambia chukua, nakupa hii utanikumbuka, mimi naenda kufa na baba. Basi amefika huku, yameendelea aliyoendelea. Hata ile neno alilosema tukiwa hospitali kama mama naomba tukienda hospitali umsalimie baba. Naye mama anamwambia nimpigie simu baba, anasema ah, mimi nakwambia tu ukienda nyumbani umsalimie baba. Naye mama anatuma message kwa baba. Ndio wakati baba yupo kwenye ofisi za msajili anashughulikia usajili wa kanisa letu. Ni kwenye namna hizo hizo mdogo wetu hayupo. Kwa mioyo yetu imekufa kabisa.
Ndio.
Yaani tunasema kama amekufa mtoto mwema kama huyu, je, sisi ambao tulikuwa waovu, tulikuwa na roho mbaya, tulikuwa tumechafuka kiakili, kitabia, kimienendo, kimatendo, basi Mungu aweza kutusaidia. Tunasema lije lolote zaidi. Maneno ambayo yanazidi kuumiza moyo wangu mpaka kesho, nikikumbuka alivyokuwa akiagana na baba, baba anapoenda Dodoma kwenye hiyo ishu ya usajili tarehe 25 mwezi wa 8, nikikumbuka alivyoagana na baba. Baba alimshika mkono akamwambia mwanangu, kwanza akamwombea, akasema dada, naomba nikuombee. Akamshika mkono akasema mwanangu, naondoka, naenda Dodoma kushughulikia uhalali wa sisi kufanya ibada. Akamshika mkono kwa ushujaa mwingi, akiwa anaumia, akiwa anaumia baba. Kumbe hiyo tarehe 25 ndio tarehe ambayo ovu amejipanga kumwondoa mdogo wetu, wakati baba akiwa ameenda Dodoma, hiyo ndio tarehe anaondoka. Lakini tuseme hivi, tusongee tunalia, mwingine akisema atuhurumia au tunataka rehema za mtu. Hapana, ni ishara mioyo yetu imekufa. Tupo kwenye maombolezo ya mdogo wetu aliyekufa kishujaa, hajakana maneno ya Injili, hajageuka imani. Alimwaga baba kwa ushujaa, akasema safari njema baba. Naye baba akatoka chumbani akiwa ameanza safari ya kuelekea Dodoma, wakati mdogo wetu anajisikia vibaya. Basi ndo anakuja kusema mumsalimie baba, tumpigie simu? Hapana, mkienda nyumbani tu mumsalimie. Huku neno lake lilikuwa ni Yesu mdomoni mwake. Yesu akiniita nasogea, nasema dada, naumia. Namwambia mdogo wangu unajisikia nini? Wapi panauma? Nasema naumia dada. Akiniangalia nikianza kulia, anageukia kutani na mimi nageukia kwingine, tunaendelea kuumia. Lakini Mungu hakosei, ameruhusu haya, amejua tunaweza kustahimili. Wokovu amekuwa sadaka kwa taifa la Tanzania. Justice is coming in Tanzania. Haki inakuja Tanzania. Pamoja na maumivu ya kuondokewa na mdogo wetu, mioyo inavuja damu, na baba anaweza kaondoka saa yoyote, au mama yetu, Au sisi wenyewe, lakini wokovu hatutaukana, hatutamkana Mungu na ujasiri mwingi umetusaidia mpaka kutoka kwenye namna hizi tukawa hivi. Tuishie hapo, tuishie hapo. Angeweza kuongea au kama unaweza kuongea mtumishi, karibu useme lolote.
Nashukuru sana. Namshukuru Mungu.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Namshukuru Mungu sana sana kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza tena. Nakumbuka ilikuwa ni siku ambayo wametoka Chato kwa ajili ya kuja kufanya huku ibada na kushughulikia swala la usajili.
Ndio,
Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tukafanya ibada hapa, ikafika siku ya Jumamosi. Mama mdogo alikuwa ameenda, tulizoea kumwita jina la mama mdogo Wokovu.
ndio, ndio.
Ni mtoto ambaye tulipendana sana, ukiangalia mimi nimemzidi miaka mingi, lakini tulipendana sana sana.
Amen.
Nakumbuka ile siku Jumamosi alishinda anarekodi wimbo, na ule wimbo niliweza kurusha hata kwenye chaneli yangu. Ni wimbo ambaye ndo wimbo wa mwisho kabisa, na huo wimbo tuliimba tukiwa tunamshukuru Mungu kwa alivyowatetea katika ajali ya Nampalahala. Basi ule wimbo tuliweza kuimba nayo, ni wimbo ambao unaimba kwamba umenipenda zaidi Mungu. Ni wimbo ambao ulikuwa unashangaza sana, na nikasema mama mdogo, tulizoea kumuita kwa namna hiyo.
Mambo
Tukarekodi naye, tukaimba naye, tukapanga Jumapili tutaweza kuimba ibadani. Nikaenda kumwambia mama mdogo twende tuimbe ule wimbo wetu. Akaniambia dada Sara sijisikii vizuri. Na hapo nyuma kidogo akaniambia dada Sara mimi natamani kufa, nife nisije nikaona mateso ya baba. Nikamwambia hapana mama mdogo, kule jela kuna jela za watoto. Mimi na wewe mimi naonekana mdogo, kwa hiyo mimi na wewe tutakuwa pamoja hata tukiwa jela. Lakini akasema dada hapana, natamani nife nisije nikaona mateso ya baba. Kwa hiyo ni mtoto ambaye tulipendana sana sana. Mimi ni mtu baki tu, lakini alinipenda, alikuwa hawezi kula, hata mimi wananiita. Anasema dada Sara njoo tule pamoja. Ni mtu ambaye tulipendana sana sana sana. Nakumbuka hata siku ambayo anaumwa niliumia sana sana. Alikuwa ameenda hospitali, wakawa wameruhusiwa kuja nyumbani. Nikaondoka, nikaenda hospitali nikiwa nalia. Akili yangu imevurugika. Nikamwambia daktari, naomba uniambie Wokovu anaumwa nini? Niko tayari kutoa kiungo changu chochote ili tu Wokovu apone. Nikiangalia maisha ya Wokovu, hajapita kwenye maisha machafu, amelelewa katika maisha masafi. Ukiangalia mimi ni mtu ambaye nilikuwa ni mchafu sana. Nilikuwa ni mtu ambaye nina tabia nyingi mbovu. Nilikuwa radhi kutoa kiungo changu chochote ili tu Wokovu apone, kwa maana Wokovu ameishi maisha ambayo ni ya upendo sana, anawapenda watu wengi, hapendi mwingine aumie. Kwa hiyo ni mengi ya kuzungumza, mengi sana.
ya kusema ni mengi, ni mengi sana, ila tunabaki kusema Mungu tunamuomba tu atusaidie sana, hata kama baba tuna anaweza kaondolewa, kwa sababu kifo cha mdogo wetu kweli kimekuwa na utata, alafu nasikia mtu mwingine anakuja kujitokeza na kusema kama mimi ndo nimeshikilia kesi ya Mbarikiwa mahakamani na mtoto wake tumeruhusu aondoke au ameondoka, tumemuua sisi tukijua ndo njia ya kumtuliza, lakini kwa sababu hajatulia, kwa hiyo tunajua hata yeye anaweza akaondolewa.
Naam. Ndio.
Ni kweli tulibaki na mashaka mengi, kwa sababu unaona hata hospitali walisema damu ibaki si tatu sijui ngapi, ila sidhani kama mtu anaweza akawa na tatu damu anaweza akawa na tatu alafu akaingia period, siamini. Akaingia period vizuri tu siku 4, hiyo siamini. Na wakati wa kutafuta mishipa ya kuingiza maji, damu zinatoka zinavujika, zinavuja tu vizuri, mtoto hajakonda popote, hajaumia, yani yuko vile vile, kila zijapungua. Ya kusema ni mengi, lakini tuseme haki inakuja Tanzania. Ameondoka mwenzetu, anaweza kaondoka mwingine katikati yetu, lakini wokovu uliotusaidia na Mungu alitutetea na kutusaidia namna hii, hatuwezi kumsaliti kamwe.
Kweli kabisa.
Mtoto wa simba ni simba, Maranatha.
Maranatha.
Amen.
Amen.